Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaqulu Allah ta'ala, anasema Allah tabaraka wa ta'ala, ana inda dhanni abdi bi, ana inda dhanni abdi bi, ana mimi, inda dhanni abdi bi, nipo katika dhana ya mja wangu kwangu. Yani Allah yupo katika dhana ya mja wake kwake. Yani wewe unamdhania vipi Allah? Kushapata maradhi, yani ukidhania tu kwa Allah kashakupa mtihani, wewe ndio tena hupo tena duniani, si ndio dhana yako? Basi na kama umepata mtihani, dhana yako kwa Allah atakusaidia, basi maana yake fahamu kwa Allah atakusaidia. Na ukiweka itikadi kwamba wewe ndio kushaangamia, basi maana yake unaangamia. Anasema wa ana ma'ahu, na mimi niko pamoja na yeye, idha dhakarani, pale atakaponikumbuka akajua kuwa mimi nimeumbwa, Mola wangu yupo. Anasema fa in dhakarani fi nafsihi, ikiwa atanikumbuka mimi akanitaja katika nafsi yake, dhakartuhu fi nafsi, nitamkumbuka nitamtaja katika nafsi yangu. Wa in dhakarani fi mala'in, na ikiwa atanitaja mimi katika kundi, kakana watu akanitaja, dhakartuhu fi mala'in, mimi nitamtaja katika kundi jingine, khairin minhum, ambalo ni bora kuliko hata hao ambao yeye kakaa nao akanitaja, kwa sababu Allah yeye atakutaja katika malaika waliokuwa ni bora. Anasema ana mimi, inda dhanni abdi bi, nipo katika dhana ya mja wangu kwangu. Wewe una dhana gani kwa Allah tabaraka wa taala? Ile dhana yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ipi? Wa ana ma'ahu in dhakarani, anasema na mimi niko pamoja naye ikiwa atanitaja, atanikumbuka, atajua kuwa yeye kaumbwa, mimi niko pamoja naye. Fa in dhakarani fi nafsihi, ikiwa atanikumbuka mimi katika nafsi yake kuwa Allah yupo, dhakartuhu fi nafsi, na mimi vile vile nitamkumbuka katika nafsi yangu. Wa in dhakarani, na ikiwa atanitaja mimi fi mala'in, katika kundi, mala maana yake ni kundi, dhakartuhu fi mala'in, na mimi nitamtaja yeye katika kundi, khairin minhu, ambalo ni bora kuliko hata hapo aliponitaja yeye. Wa in taqarraba ilayya shibra, akijikurubisha kwangu mimi kwa shibiri. Shibiri maana yake ni hii sisi tunayopimia kidole hichi kidogo na hichi cha gumba, yani hichi ndio shibiri. Kwa hiyo kama utajikurubisha kwa Allah kwa shibri moja, anasema taqarrabtu ilayhi dhiraa, mimi nitajikurubisha kwake kwa dhiraa. Na dhiraa maana yake ni kutoka hapa mpaka hapa, yani wewe ukijikurubisha kidogo, ya Allah ajikurubisha sana kwako. Wa in taqarraba ilayya dhiraa, na akijikurubisha kwangu mimi kwa dhiraa, taqarrabtu ilayhi baa, mimi nitajikurubisha kwa baa, maana yake ni kitu kikubwa zaidi. Anasema wa in atani yamshi, lakini mimi anatembea kwa mguu, ataituhu harwala, mimi nitamjia kwa haraka. Umeona vizuri eh? Kwa hiyo hii ni hadithi al-Qudusi ambayo inaelezea jambo zima la fadhila za dhikri. Yani kumbuka kuwa tulipita hata darasa hizi tunazosoma ni katika dhikri. Yaqulu Allah ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala asema, hii ni hadithi al-Qudusi, ana 'inda dhanni 'abdi bi, yani inna Allah, hakika Allah tabaraka wa ta'ala, 'inda dhanni 'abdihi bihi, yupo katika dhana ya mja wake. In dhanna khairan falahu, ikiwa mja atadhania khairi kwa Allah tabaraka, yani atamdhania Mola wake khairi. Yani sana sasa hivi kuna yani baadhi ya wakati anaweza mtu kuishi na mwingine, washatimiza miezi mitatu, rafiki ushakolea, kisha mtu anamwambia mwenzake, yani mimi nilikuwa sina mawazo mazuri kwako. Kwa nini? Nilikuwa nakuhisi kwa wewe ni mwizi, lakini sasa hivi nishakuhisi kwa wewe ni rafiki. Tumeelewana vizuri? Yani hii ni hali inatokezea, yani unaishi na mtu kumbe hakudhani kheri, lakini kwa sababu yeye ni binadamu hajui kuwa humdhani kheri, basi anaishi anakupa chake na anakuamini. Ila Allah tabaraka wa taala, usipomdhania kheri, ukimdhania kheri basi inakuwa ni kheri, na ukimdhania vibaya Mola wako hata kusaidia, Hata kunufaisha, basi ufahamu huko ndiko utakapoelekea. Tumeelewana vizuri eh? Yani Allah anachokitaka ni kwamba nyoyo zile ziweko vizuri, na ndio maana ikaja katika hadithi, inna Allah, hakika Allah tabaraka wa taala, la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum, angalia katika viwiliwili vyenu, huyu mtu ni handsome vipi, wala katika sura yake ni mzuri kiasi gani, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, anaangalia nyoyo, moyo ule una dhana gani kwa Mola wake na utendaji wako koje. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala, hii ni hadithi ya Abi Hurairah, yupo katika dhana ya mja wake, akimdhania kheri basi inakuwa ni kheri, wa in dhanna bihi siwa dhalika falahu, na akimdhania Allah jambo jingine basi inakuwa ni liko ni juu yake. Na hili jambo liko wazi kwa watu ambao wameingia katika shirki, Allah tuhifadhi. Mtu aliyeingia katika shirki haamini kabisa kwa ubaya aliyofanyiwa, akinyanyua mikono akaomba dua atapoa, yeye haamini. Yaani yeye imani yake kulala kwa kudhania kwamba nikienda huko nitasaidiwa, yeye hiyo ndio imani yake. Atamwita yule mganga wake fundi, atakuta kila jina, lakini alimradi ile dhana iwe safi kwa yule ambaye anahisi huyu atanifaa, lakini kusema sali amuombe Allah hapana. Kwa hiyo madamu hajamdhani Allah kheri kule atakapokwenda kule, basi yatakayomkuta yote yatakuwa ni shari, kwa sababu hakumdhania Allah kheri. Umeelewana vizuri? Na ndio maana ukamkuta mtu akishaingia kwenye maasi hasa ya shirki, wanasema au bid'a, basi inakuwa ni mtihani kutoka kule, kwa sababu Allah tabaraka wa taala hajamdhania uzuri, hajamdhania kheri. Anasema fa in dhakarani fi nafsihi, fa in dhakarani fi nafsihi, ikiwa atanitaja katika nafsi yake, akanikumbuka katika nafsi yake, dhakartuhu fi nafsi, na mimi nitamtaja vile vile, dhakartuhu fi nafsi, na mimi nitamtaja katika nafsi yangu. Wanasema kilichokusudiwa hapa ni kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala bitanzihi, kumtakasa yeye, wataqdisi wata'dhim sirran, yani mtu kumtakasa Allah kuwa hana kasoro yoyote na kumwadhimisha Allah sirran, kwa siri, wa bil khawfi, na kwa hofu, wal wajal, hala al khalwa, mtu yuko peke yake na Allah, ule moyo wake akauvalisha kumtakasa Allah na kumwadhimisha Allah na kuhofu juu ya adhabu zake Allah. Manake ndiyo fa in dhakarani fi nafsihi, katika nafsi yake mtu, katika moyo wake akawa anamwadhimisha Allah, anamtakasa Allah na anamwogopa Allah. Anasema dhakartuhu fi nafsi, Allah asema mimi vile vile nitamtaja katika nafsi yangu. Ahlul ilm wanaelezea kuwa athar atakayoipata mtu kudhukuriwa na Allah, kwanza al-ithaba, kupata thawabu, Allah atamlipa, wal in'am, Allah atamneemesha, wal hifdh, Allah atamhifadhi, wal riaya, na Allah atamchunga. Yani ukimdhukuru Allah uko peke yako kwa siri, ukamwadhimisha Allah, ukamtakasa Allah, Allah tabaraka wa taala, kama ambavyo umekaa ukamdhukuru ukamtakasa, naye Allah subhanahu wa ta'ala vile vile katika nafsi yake atakukumbuka kwa kukupa thawabu, kwa kukupa neema mbalimbali, na kukupa hifdhi, na kukupa, yani maana yake ile kukuchunga wewe. Arriaya maana yake ni kukusimamia, kukuchunga. Madamu ndio tabia yako, ukitaka kulala kwanza uangalia katika nafsi yako usiku, ukiamka tu ni sali, naleta tasbih, naleta adhkari, wasoma Qur'an, bas Allah tabaraka wa taala atakuchunga wewe. Wala haina maana kukuchunga Allah kuwa hutopata mtihani wote, hapana. Umeelewa vizuri eh? Allah tabaraka wa taala kukupa mtihani haina maana kuwa ndio hakuchungi. Anasema wa in dhakarani fi mala'i, ikiwa atanitaja mimi katika kundi sasa, Dhakartuhu fi mala'in khayran minhu, na mimi nitamtaja fi mala'in, katika kundi, fi mala'in khairin minhum, mimi nitamtaja katika kundi ambalo ndani yake kuna wabora kuliko hata hao aliyowataja, nalo ni kundi la malaika. Malaika wao kwa sababu la yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, wana nafasi kubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ukimdhukuru Allah kwa siri, Allah atakuneemesha na atakupa. Na ukimdhukuru Allah katika kundi, si kwamba labda unakaa ukaanza kupiga makelele, a dhikri tumeshaelezea na zinafahamika. Wewe si imam, unaswalisha, unasoma Qur'ani, unamdhukuru Allah. Wewe si muadhini, unaadhini, unamdhukuru Allah. Wewe si unasomesha mambo ya dini na kuwafundisha watu ahkam za dini yao, unamdhukuru Allah. Wewe si mtu unafanya da'wa, unawakumbusha watu, unamdhukuru Allah. Ikiwa unayafanya hayo ikathibiti kwa Allah kuwa umemtaja katika kundi la watu, basi kumbuka wakati huo na baada ya hapo, maadamu unafanya hivyo, utakuwa ni mwenye kutajwa na Allah tabaraka wa taala katika kundi la malaika. Yaani wale malaika watafahamu uwepo wako wewe duniani, wa fulani yuko, kwa sababu watatajiwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atamtaja mtu katika ufalme wake. Wa in taqarraba ilayya shibran, na ikiwa atajikurubisha kwangu kwa shibri moja, taqarrabtu ilayhi dhiraa, mpaka mwisho wa hadithi. Maksudi yake anna al-abda, kuwa mja, idha taqarraba ila Allah ta'ala bi ta'a, akijikurubisha kwa Allah kwa taa, mja akiwa ni mwenye kujikurubisha kwa Allah, akawa ni mwenye kumtii Allah, wa adai ma amara bihi wa adai ma umira bihi, na kutekeleza kile alichoamrishwa akatekeleza vizuri, biqadri muayyan, kwa kiwango maalum, qalilan au kathiran, qalilan kana au kathiran, sawa kiwango hicho iwe kidogo au sana. Yani wewe ukamsabahi Allah mara 10, mwingine akamsabahi Allah mara 100, mwingine mara milioni. Kwa kadri unavyofanya ile taa, Allah atajikurubisha kwako. Kwa hiyo kwa kadri unavyokithirisha kutenda ibada na kufanya taa, ndio Allah atajikurubisha kwako zaidi. Kwa hiyo mfano wewe unasoma Qur'ani juzu moja kila siku, Allah atajikurubisha kwa kadri ya ili kusoma kwako. Ukisema usome msahafu mzima kila siku, kwa hiyo kwa kadri ya taa unavyofanya ndio Allah huwa karibu kwako. Kwa hiyo anasema kana taqarrub ila Allah ta'ala ilayhi bil ithabati wal in'am wal rahma a'zamu asra, kujikurubisha Allah kwako wewe, athari za ukuruba wake Allah tabaraka wa ta'ala kwako ni kuona neema zinakuja kwako, lakini vile vile msamaha wake Allah tabaraka wa ta'ala kwako, na mambo mengi ya kheri yatakuja kwako. Wewe si una kawaida kila siku Aisha unasali, unakimbilia nyumbani, unakaa unamdhukuru Allah mpaka unalala. Baada tu ya muda mfupi kuna mambo utayaona tu yanabadilika, kwa sababu madamu unafanya lillahi, Allah tabaraka wa taala atakutilia uwepesi katika mambo yako, atakuneemesha na mambo mengi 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 ambayo ni mazito utayaona ni mepesi. Na haya ni mambo ambayo kwamba yanafahamika, kwa sababu kila mtu ana usiri na Mola wake, kila mtu ana usiri wake. Hata kama mtu unamuona vipi, yeye mwenyewe anajua tu baina yake na Mola wake wana usiri gani katika kumdhukuru, kuwa karibu na Mola wake. Na kila mtu anajua sasa kuwa hili, huu ni uwepesi wake Subhanahu wa Ta'ala, wala kwa sababu ya aya fulani niliyoifanya. Kwa hiyo hizi hadithi ambazo sisi tunazisoma, aliposema mwenye kujikurubisha kwa Allah kwa dhiraa, kama tulivyoelezea dhiraa maana kutoka ncha za vidole mpaka hapo kwenye kifundo, Allah atajikurubisha baa. Baa wanasema ukinyosha mikono miwili, hii ndio baa. Kwa hiyo ukijikurubisha dhiraa, basi maana yake kwa baa, maana yake hii ni tamthili, mfano tu. Kwa Allah atajikurubisha kwa yani maana yake kwa hatua ya karibu zaidi. Umeelewana vizuri eh? Ehe. Kwa hiyo hii ni hali Ambayo anatakiwa mtu kuifahamu, katika jambo zima la fadhila za adhkar. Hadithi ambayo sisi tuliondoka nayo, hadithi ya mwanzo, mathalu alladhi, mfano wa yule ambaye yadhkuru rabbahu, anamdhukuru Allah tabaraka wa taala. Tukaeleza kuwa Rabbu maana yake ni khaliqu, muumbaji. Rabbu maana yake ni raziqun, mwenye kuruzuku, na Rabbu maana yake ni mudabbiru, mwenye kuendesha. Walladhi la yadhkuru rabbahu, na yule ambaye hamdhukuru yule aliyomuumba, mwenye kumruzuku na anaendesha mambo yake, yani huyu hajashukuru neema za Mola wake. Kwa sababu neno Rabb maana yake ni kuwa umdhukuru aliyekuumba, wewe hutaki, ambaye anakuruzuku wewe hutaki, ambaye anasimamia na kuendesha mambo yako hutaki. Kwa hiyo tukapita tukielezea mathalul hayy wal mayit, ni sawa mtu ambaye yuko hai na maiti. Kama huyu aliyekuwa mdhukuru Allah tabaraka wa taala anakuwa yeye ni maiti, kwa sababu hana manufaa katika dunia wala akhira, manufaa yale ambayo yanatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Kwa sababu Allah ameshasema wala takunu kalladhina nasallahu, msiwe kama wale waliomsahau Allah, fa ansahum anfusahum, Allah tabaraka wa taala kawasahaulisha nafsi zao. Madamu hamdhukuru Allah, hana khairi mbele ya Mola wake, hana baraka katika maisha yake. Kwa hiyo ni sawa na kuwa maiti, hayupo, hana manufaa. Ila yule mwenye kumdhukuru Allah anakuwa kama ambaye yuko hai. Hadithi ya pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ala unabbiukum, nisiwajulishe, bi khairi a'malikum, ibada iliyokuwa bora zaidi kuliko matendo mengine, wa askaha inda malikikum, ambayo ni nzuri kwa Allah tabaraka wa taala, wa arfa'aha fi darajatikum, na ambayo ina daraja kubwa zaidi katika matendo tofauti mnayoyafanya, wa khairi lakum, na ambayo ni bora kwenu, min infaqi dhahabi wal waraq, kuliko kutoa dhahabu na fedha, wa khairi lakum, na ambayo ni bora kwenu, min an tanqaw aduwakum, kuliko kukutana na maadui zenu, fatadribu a'naqahum, ukakata shingo zao, wayadribu a'naqakum, na wakakata shingo zenu. Qalu, masahaba wakasema, bala, tujulisha. Qala, thumma akasema, dhikrullah ta'ala, kumdhukuru Allah tabaraka wa taala ni bora kuliko kutoa dhahabu, kutoa fedha, kwenda jihad. Na hapa maana yake na matendo yaliyokuwa chini kama imatatul adha, kuondoa adha, yani ile kuondoa adha katika njia. Mfano mtu unamdhukuru Allah ukaghafilika kuwa chini kuna kitu, mwenzako hamdhukuru Allah akakiokota, wewe mwenye kumdhukuru Allah ni aula kuliko hata yaliokota, kwa sababu haya matendo ni ya juu. Kama dhikri ni bora kuliko jihadi, kuliko sadaka, ina maana yale yaliyokuwa chini ya jihadi na kadha wa kadha, min babi aula kuwa haya yako daraja ya chini kuliko nini? Kuliko dhikri. Kwa hiyo mtu usiseme natamani ningelikuwa wakati wa nimpigane jihadi, si dhikri ipo, kaa ndani mdhukuru Allah, hili ni bora kwako, na Allah anakujua ndio akakuleta wakati huu. Huenda wakati ule ungekuwa hata mnafiki, hata usingelipigana, lakini wakati huu una dhikri ambayo ni bora kuliko hata mtu kupigana jihadi. Wala haina maana kuwa ikitokezea kwenye serikali ya Kiislamu alafu zikatimie zile asbabu za watu kwenda katika jihadi, kwamba mtu asende akisema mimi nakaa chumbani na mdhukuru Allah, haina maana, kwa sababu jihadi ina hukumu zake na ina sababu zake na ina hikma yake, na wala haijawahi kutokezea baada ya hadithi ati kuna sahaba kakaa ndani hajenda, bali wale waliokuwa hawajenda, kuna mpaka ayati zimeshuka katika Suratu Tauba zikitaja habari zao waliokhalifu hawakwenda kwenye nini, kwenye vita, kwa sababu sio katika akhlaq kwamba mtu usende katika vita useme ah, basi mimi nitamdhukuru Allah kwa dhikri ni bora. Hapana, hizi ni ibada na ibada zina milango. Yani wewe ikiwa utakufa mbele ya Allah, mlango wako ni khushui katika sala, yani sala zako ni bora. Mwingine kafariki hali ya kuwa adhkara ana khushui kuleta adhkar, utafufuliwa na utaingia katika ile daraja yako. Kwa hiyo kila mtu mbele ya Allah kile kitakachokuwa ndio kiko juu zaidi katika matendo yake, huu ndio mlango wake atakaopitia. Kwa hiyo hii ni milango tu ya kiibada, lakini zote ni bora na mtu akiweza kufanya anazifanya zote. Kwa hiyo hii ni hadithi ya pili ambayo tumeisoma, na hadithi ya tatu, waqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema katika hadithi, ambayo asema yaqulu Allah ta'ala bima ni hadithi qudusi, in ana, mimi, inda dhanni abdi bi, mimi nipo katika dhana ya mja wangu anavyonidhania. Na ndio maana ikaja katika riwaya nyingine, inna Allah ta'ala yaqulu, Allah asema ana inda dhanni abdi bi, mimi nipo katika dhana ya mja wangu, in khairan fa khairu, ikiwa dhana yake anadhania khairi basi itakuwa nini? Khairi. Wa in sharran fa sharrun, na ikiwa dhana yake anadhania shari basi ni shari. Mtu yuko hospitali anaumwa, anasema kwamba yeye ndo basi tena, haponi tena, na anakufa kweli, kwa sababu kashadhania shari. Bora hata ingedhania kheri basi. Sallallahu alaihi wal afia. Kwa anasema wa ana ma'ahu idha dhakarani, na mimi niko pamoja na yeye akinitaja. Hichi kipengele ni nyeti sana. Wa ana ma'ahu, mimi niko pamoja, yani Allah katika hadithi al-Qudsi anasema yuko pamoja na mja ikiwa mja atafanya nini. Na huu pamoja ahlul ilm wameuzungumza pamoja wa Allah tabaraka wa taala na mja, ahlul ilmi wameuzungumza. Wa hadhihi alma'iyatu khassa bilmu'minin, huu pamoja unakuwa ni maalumu kwa waumini. Kivipi? Wa hiya taqtadi alhib, ni upamoja wa Allah kumhifadhi mja. Asije akasema nasema subhanallah, Allah kakaa hapa pembeni yangu, sio maana yake. Tumeelewana vizuri? Ni ule upamoja, anasema ya taktadhi alhifdha, Allah kumhifadhi mja, wa riaya, na kumsimamia, wa tawfiqi wa ta'yid, na kumwafikisha kutenda mambo ya kheri na kumpa nguvu. Unaona vizuri, kwa sababu hili ni jambo wazi na linaelezewa na ahlul ilm, kama ilivyokuja katika kauli yake subhanahu, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, katika mnong'ono wote hawakai watu watatu ila Allah ni wanne, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala watano ila Allah ni wasita, wala adna min dhalika, wala chini ya hapo, wala akthara, wala wingi kuliko huo aliyotaja Allah, illa wa huwa ma'ahum, ila Allah yuko pamoja na waja wake, aina makano, popote watakapokuwa. Mwingine kakaa anong'ona, lakini jambo la shari. Sasa mtu atasema Allah kakaa pale kwenye shari, mwingine watanong'ona chooni, utasema Allah yumo chooni. Hii ni maia ya kuwa Allah atambua kile ambacho kwamba kinafanywa na waja, kile kinachozungumzwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala anakifahamu na anakijua. Kwa hiyo wa ana ma'ahu idha dhakarani, mimi niko pamoja naye madamu ananidhukuru, ananitaja. Allah asema madamu anamtaja, yuko pamoja naye. Ina maana upamoja gani wa Allah kumhifadhi mja, kumsimamia, kumpa tawfik na kumtia nguvu katika jambo. Na ndiyo maana walipokuja watu katika vita vya Ahzab, Allah asema katika Qur'ani, alladhina qala lahumun nas, wale ambao kuna watu waliowaambia inna nasa qad jama'u lakum, kuna kundi la watu limekusanyika kwenu, wanataka waje wawapige vita, wakawatisha. Fakhshawhum, wakawaambia waogopeni, wana nguvu. Allah asema katika Qur'ani, fazadahum imana, maneno yao yaliwazidishia waumini imani. Waqalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, wakasema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hii hasbunallahu wa ni'mal wakil ni dhikri. Wakaondoka katika vita wakiwa wana neema kutoka kwa Allah na fadhila Allah kawapa, lam yamsasuhum su, hakuna baya lolote lilowapata wao. Kwa nini? Kwa sababu walisema hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah tutosheleza sisi. Kwa hiyo ile wao kumdhukuru Allah, Allah tabaraka wa taala akawa pamoja na wao. Si hayo tu, bali akawapa neema na fadhila, lam yamsasuhum su, hakuna baya lolote ambalo liliwapata waumini. Haya si mambo ambayo labda ni ya dhana, ni mambo yaliyofanyiwa kazi, kwamba wa ana ma'ahu in dhakarani, mimi niko pamoja na mja akinitaja. Mbona wao hawakuweza kuvuka ile khandak wakawapiga waumini? Kwa sababu wale waumini walipopewa taarifa, Waarabu walikusanya nguvu, walikuwa wanataka wawaue watu wa Madina, wawavamie kwa nguvu, lakini wao walikuwa na imani kwa Allah tabaraka wa taala atawahifadhi wao. Allah akawahifadhi kwa sababu yeye kaahidi hilo, ana ma'ahu in dhakarani, mimi niko pamoja na mja ikiwa atanitaja mimi. Kwa hiyo hii ni hadithi ambayo ndani yake ina vipengele nyeti vikubwa sana. Fa in dhakarani fi nafsihi, watu kumdhukuru Allah wanatofautiana. Baadhi ya wakati mtu ni mgonjwa, ulimi haunyanyuki, lakini atamdhukuru Allah katika nafsi, moyo tu basi ndio unafahamu kuwa hapa mimi naleta adhkari.
Allah asema dhakartuhu fi nafsi, na mimi huyo mja huyo nitamtaja katika nafsi yangu. Wa in dhakarani fi mala'in, ikiwa sasa ana sauti anaweza kunitaja mimi, wa in dhakarani, akinitaja mimi fi mala'in, katika kundi kubwa, dhakartuhu fi mala'in khairin minhu, nitamtaja mimi katika kundi la malaika. Ahlul ilm wameelezea ambalo ni bora kuliko hata kundi lililonitaja. Wa in taqarraba ilayya shibran, kama tajikurubisha kwangu karibu mdogo, taqarrabtu ilayhi dhiraa, mimi nitajikurubisha kwake ukaribu mkubwa. Wa in taqarraba ilayya dhiraa, akijikurubisha kwangu kwa dhiraa moja, maana yake cha vidole mpaka yani maana yake kifundo cha mkono, taqarrabtu ilayhi ba'ala, baa maana yake ni mikono miwili ukinyosha, yani mimi nitajikurubisha kwake kwa ukaribu mkubwa zaidi. Wa inatani yamshi, ikiwa atanijia mimi atembea kwa miguu, ataituhu harwala, mimi nitamharakia. Yani maana yake mja kazidiwa, anamdhukuru Allah kwa namna ambayo anahisi kuwa hapa mimi namdhukuru Allah nishashindwa, basi Allah kwa haraka sana atamsaidia mja wake. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Tutakuja kuendelea katika hadithi ambayo inafuata, hadithi ya Abdullah ibn Busr radiyallahu anhu anna rajulan qala ya Rasulullah inna shara'i'a al-islam qad kathurat alayya. Kuna mmoja katika masahaba alimwambia Mtume, sheria za Uislamu zishakuwa nyingi, mara naambiwa kusali, kufunga, kufanya hivi, haya mambo ni mengi. Sasa sijui mimi nilifanye lipi ambalo hili ndio litakuwa ni bora kwangu. Hebu niambie kitu gani ambacho nikifanye kitakuwa kina fadhila kubwa. Kuna mtu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuelezea hilo. Kwa inshallah hii ni hadithi ambayo tutakuja kuanza nayo katika darasa ya kesho. Allah tabaraka wa taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum.